Mathayo 26,
Matthew chapter number 26.
Mathayo 26.
We want to read verses number 27 to 29.
Nasoma mstari wa 27 kwa mstari wa hadi mstari wa 29.
Today I'll be talking about why we dedicate our children.
Leo naenda kuzungumzia kwa nini tuweke wakfu watoto wetu.
The Lord was speaking to me when I was meditating what I'm going to speak this morning or this afternoon.
Mungu amekuwa akinizungumzia wakati ambapo nimekuwa nikitafakari ama nikifikiria kile ambacho naenda kuzungumza siku ya leo.
And the Lord spoke to me.
Na Mungu akanizungumzia,
You need to rededicate the children each and every time they come home for holidays or for short period of resting.
unahitaji kuweka wakfu watoto wanapotoka shuleni. Unahitaji kuweka wakfu mara tena watoto kila wanapotoka shuleni, wanapokuja kwa likizo kuu.
Because when the children has been dwelling with the other children in school,
Kwa sababu watoto wanapokaa na wanafunzi wengine kule shuleni.
we have read from the scripture in the book of First Corinthians chapter number 15 and verses number 33.
Tumesoma Wakorintho wa kwanza mstari wa 15
33 verse.
mstari wa 33.
And the Bible tells us, this was Paul talking.
Na Biblia inatuambia, huyu ni Paulo alikuwa anazungumza.
And Paul was saying, the bad company ruins the good moral.
Na Paulo alikuwa anasema muunganiko mbaya unaharibu tabia nzuri.
So our children can be good
Watoto wangu wanaweza kuwa wazuri
as we see them.
unapowaona.
Our children can be good when we are with them.
Watoto wetu wanaweza kuwa wazuri wakati tuko nao.
Our children can have a heart desire of serving God in their future days.
Watoto wetu wanaweza kuwa na moyo kutumikia Mungu kwa kumtumikia Mungu siku zijazo.
But what happened
Lakini nini ambacho kinafanyika?
is that the devil is against our children.
Shetani ako kinyume na watoto wetu.
And that's why when we send our children into institutions
Ndio maana tukituma watoto wetu katika shule,
to go and gather some knowledge,
waende wakachukue ama wakapate hekima.
we as the parents, we need to understand that our children are going to associate with different kinds of children.
Sisi kama wazazi tunakosa kuelewa kwamba watoto wetu wanaenda kutangamana na watoto wengine.
And what I want to tell us is this.
Nataka niwaambie hili.
Most of our children,
Watoto wetu kwa wengi
they associate much with other children more than the parents.
wanatangamana na watoto wengine zaidi sana kuliko na wazazi wao.
And we come to find that some well-up parents, they carry their children to boarding schools.
Utakuja kuelewa kwamba baadhi ya wazazi wanapeleka watoto wao kwa shule za kulala.
Then this child will be there in a primary school boarding,
Atakuwepo kwa shule ya msingi,
secondary school boarding.
shule ya upili.
When he or she finished secondary school, she go to college boarding.
Anapomaliza shule ya upili anaenda katika chuo cha kiwango kingine cha kulala.
When he or she is in a college, when she's coming out,
Anapokuwa katika college na kutoka nje,
lower a bit, so that man is trying to look my voice, so lower a bit for that man to get my voice. So when this child break or come out of a college,
mtoto huyu anapotoka college
now we call him or her a grown-up.
tunamuita mtu ambaye amekomaa.
Now we are waiting for wedding.
Sasa tunangoja harusi.
This is a person who is going to go, who is going to wed.
Huyu ni mtu ambaye anaenda,
Flourish or wake up kidogo. So now we are expecting this lady to get married.
tunatarajia dada huyu apate kuoleka.
We are expecting this guy to get married.
Tunatarajia mwanaume huyu apate kuoa.
Now listen to me. Let me come closer to you.
Nisikize.
Let me come closer to you.
Wacha nisogee karibu.
When you got this child, when God gave you this child,
Mungu alipokupa mtoto huyu,
you carry this child to boarding schools.
ulimpeleka kwa vyuo vya kulala.
And this Child has been associating with the other group of children that you don't know.
Na mtoto huyu amekuwa akitangamana na vikundi vingine vya wanafunzi ambao hujui.
Some of the children that this child was associating with are devil worshippers.
Baadhi ya wanafunzi ambao mtoto wako amekuwa akishiriki nao ama akiungamana nao ni wale waabudu shetani.
Let me shock you today.
Wacha nikushangaze leo.
We have women and men outside there. They have money, but they don't have children.
Kuna baadhi ya wanaume na wake kule nje ambao wako na pesa lakini hawana watoto.
Go and do a research.
Enda ukafanye, enda ukachunguze.
Then come back to me.
Alafu urudi.
Many rich people, they don't have ability to give birth.
Wale ambao watu ambao wametajirika hawana ule uwezo wa kuzalisha.
Many rich, I'm using the word many rich people, many wealthy people, they don't have the ability of giving birth.
Hawana uwezo wa kuzalisha.
But many poor people,
Lakini watu ambao ni maskini wengi
they give birth like they are competing with the rats while giving birth.
wanashindana na panya kwa kuzaa.
Many poor people, they compete with the rats in giving birth.
Wengi maskini watu wanashindana na panya kwa kuzaa.
Have you asked yourself why?
Umejiuliza kwa nini?
That's a message of another day.
Hiyo ni ujumbe kwa siku nyingine.
I'll tell you and I show you the scripture and you wonder.
Nitakuambia na nitakuonyesha maandiko na utashangaa.
The reason why I cannot say today.
Kwa sababu siwezi sema leo.
I'm talking about the children now.
Nazungumzia watoto sasa.
So the children, many children from the rich family, they don't fear God.
Watoto ambao wanatoka katika familia zilizojiweza hawamwogopi Mungu.
Go and do a research and come back and tell.
Enda ukafanye research na ukuje ukaniulize.
Why is it the children that are coming from rich family, they don't fear God?
Mbona watoto wanaotoka katika familia zinazojiweza hawamwogopi Mungu?
I will tell you later.
Nitakwambia baadaye, sio leo.
Not today. Many preachers that they touch the world,
Wahubiri ambao wanashika ama wanashika dunia,
many preachers that they shake the world,
wahubiri ambao wanatikisa dunia, wengi wao
many of them, they came from a background of poverty,
walitoka katika ile misingi ya umaskini,
but not in a rich family.
lakini si katika familia ya utajiri.
Why?
Kwa nini?
An answer of another day.
Jibu la siku nyingine.
So I'm talking about carrying our children to school.
Nazungumzia kuhusu kubeba watoto wetu kwenda shule.
They be in a school for 3 good months,
Wanakuwa katika shule kwa miezi mitatu mizuri.
sitting with the people that you don't know,
Wanakaa na watu ambao hawajui.
eating with the people that you don't know, associating with the people that you don't know.
Wanakula na watu ambao hawajui. Wanatangamana na watu ambao hawajui.
Then they come home for 2 weeks
Wanakuja nyumbani kwa wiki mbili kukuwa na wewe.
to be with you. And those 2 weeks that they have come home to be with you,
Kwa wiki mbili ambazo wamekuja kukuwa na wewe,
and they cannot also sit with you.
na pia hawezi kaa na wewe.
This is a woman of another man's tomorrow.
Huyu ni mwanamke wa mume mmoja siku moja.
This is a man, a husband of another lady tomorrow.
Huyu ni mume wa mke wa siku ijayo.
I'm telling you, the church is in danger.
Nakwambia kanisa liko katika hatari.
The church is in a big danger.
Kanisa liko katika hatari kubwa.
And you're saying, I brought up my child in a good way.
Nasema kwamba nililea mtoto wangu kwa njia nzuri.
Shame on you.
Aibu kwako.
Which time did you set aside to sit with your child?
Wakati gani uliweka ili kwamba ukakae na mtoto wako?
You like your children to be on school all the time.
Ungependa watoto wako wakuwe katika shule kila wakati.
You trust the teachers more than you trust yourself.
Unaamini walimu kuliko wewe mwenyewe.
Some people here, you are teachers.
Wengine wenu hapa mko walimu.
You are good to educate other children, but you cannot educate yours.
Uko mzuri kufundisha watoto wengine, lakini ufundishi wako.
You can do a tuition to other children, but yours you cannot do.
Unaweza kufanya tuition kwa watoto wengine, lakini sio wako.
Have you sat down and asked yourself what is wrong?
Umekaa na ukajiuliza nini shida?
I have an answer for you, but not for this day.
Niko na jibu kwako, lakini sio kwa siku ya leo.
We need to rededicate our children more and more.
Nahitaji tuweke uwepo watoto wetu mara kwa mara.
Whenever our children go to school, we need to rededicate them.
Watoto wanaporudi shuleni tunahitaji tuwaweke wakfu.
I'll be telling you why.
Nitakwambia kwa nini.
I'll be showing you 6 reasons, if God will give me time, 6 reasons why we need to rededicate our children.
Nitakuonyesha sababu 6 kwa nini tuweke wakfu watoto wetu.
Our children are in danger.
Watoto wetu wako katika hatari.
Remember to know this child of yours, the devil wanted this child while he was still in your womb.
Kumbuka kwamba shetani alitaka mtoto wako wakati bado alikuwa katika tumbo la mama.
You struggled by prayer.
Uling'ang'ana katika maombi, ukasonga katika maombi, ukafunga, ukamtafuta uso wa Mungu.
You pushed in prayer. You fasted. You seek the face of the Lord. When the child came out,
Mtoto alipotoka nje,
you are carrying the child to the world.
unambeba mtoto kwa dunia,
You are separating yourself with the child.
unajitenganisha na mtoto
Then you are coming back to unite with the child when the child is getting married.
na unakuja kutangamana na mtoto wako wakati mtoto wako anaenda kuoleka.
Many good smokers of today,
Wale ambao wavutaji hatari wa leo ama wavutaji wazuri,
many, now you have come, many good smokers, many good drunkers,
wavutaji wazuri, wanywaji wazuri
they learned when they were in colleges,
walijifunza wakati walikuwa katika college,
not when they were living with the parents.
sio wakati walipokuwa wakiishi na mzazi.
Is it true or false?
Ni ukweli au hapana?
We need to rededicate our children.
Tunahitaji kuweka wakfu watoto wetu.
I was talking about the rich man and the rich woman now.
Nilikuwa nazungumzia mwanaume tajiri na mwanamke tajiri.
These people are looking for children.
Watu hawa walikuwa wanatafuta watoto
And they are looking in each and every manner that they can use.
na walitumia mbinu zote kumtafuta
Then they can associate with the kingdom of darkness.
na wakatangamana na ufalme wa giza.
They can associate with the kingdom of darkness.
Wanaweza tangamana na ufalme wa giza.
After they have associated with the kingdom of darkness,
Baada ya kutangamana na ufalme wa giza,
they will say these words: we are selling all our seed to the kingdom of darkness.
watasema maneno haya: tunauza mbegu zetu zote kwa ufalme wa giza.
Just give us children.
Tupe tu watoto,
We are going to sell them back to that kingdom.
tunaenda kuwauza kwa ufalme huo,
Because God created us, but he did not give us children.
kwa sababu Mungu alituumba na hakutupa watoto.
Let me give a good example in the Bible.
Wacha nikupe mfano mzuri katika Biblia
So I'm talking to you and you don't understand the pain of a woman who doesn't have a child and a pain of a man who doesn't have a child.
na
I'm talking to you, but you don't understand the pain.
kuzungumzia, lakini hauelewi uchungu.
Open with me the book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo
Give me chapter number 16, verses number 1 and 2.
mstari wa 16 wa kwanza na wa pili.
Lois, I'm waiting for you. You can read it also from the wall. Now Sarah, Abraham's wife, had borne him no children, but she had an Egyptian slave named Hagar. Let's go verse number 2. Number 2. So she said to Abraham, the Lord has kept me from having children. This is the scripture that I wanted.
Hii ni ile kifungu ambacho nilikuwa nataka.
Sarah was the wife of Abraham.
Sara alikuwa mke wa Abrahamu,
She believed in God.
alimwamini Mungu,
They walked serving God.
walitembea wakimtumikia Mungu,
They were wealthy.
walikuwa tajiri.
If you don't believe, open with me in the book of Genesis chapter number 13, verse number 1.
Mwanzo 13 mstari wa kwanza.
Before we go back to Matthew, I want you to understand something here.
Kabla turudi katika Mathayo, nataka uelewe kitu hapa muhimu sana uelewe.
Very important for you to understand. Sarah and Abraham were rich people.
Sara na Abrahamu walikuwa watu tajiri, walitumikia Mungu, hawakuwa na mtoto.
They served God. They did not have a child. But I want you to understand something here that happens in our families.
Nataka uelewe kitu ambacho kinafanyika katika familia zetu.
The Bible says in the book of Genesis chapter number 13, verse number 1, so Abraham went up out of Egypt, to Negev with his wife and everything he had, and Lot went with him. Give me verse number 2.
Nipe mstari wa pili.
Verse number 2, and the Bible says, and Abraham was very rich. Don't joke.
Usicheze.
When I'm talking about the rich people, I talk what I know.
Napozungumzia watu tajiri, nazungumzia kile najua.
Abraham walked out of Egypt
Abrahamu alitoka katika Misri
and he walked up to the wife.
Na akatoka na mke
and his brother's son.
na mtoto wa ndugu yake.
But the Bible says they went out while Abraham was very rich.
Na Biblia inasema alienda, Abrahamu alitoka kama ni tajiri.
And the Bible says he was very rich.
Na Biblia inasema alikuwa tajiri sana.
We have a difference of being rich and a difference of being very rich.
Kuna tofauti wa kuwa tajiri na kuwa tajiri sana.
So he was very rich.
Alikuwa tajiri sana.
He was not poor.
Hakukuwa maskini.
He was not in the middle of poor people and rich.
Hakukuwa katikati ya watu tajiri na watu maskini.
He was not just rich.
Hakuwa tu tajiri.
He Bible says he was very rich.
Biblia inasema kwamba alikuwa tajiri sana.
So he came out being a rich person.
Alitoka akiwa tajiri sana.
This is verse chapter number 13.
Hii ni kifungu cha 13.
And he was missing a child.
Na alikuwa anakosa mtoto.
He was rich but missing a child.
Alikuwa tajiri lakini alikuwa anakosa mtoto.
So when you come to chapter number 16,
Unapokuja katika kifungu cha 13, 16, mstari wa kwanza na wa pili unasema,
verse number 1 and 2, the Bible says, now Sarah, the wife of Abraham, had borne no child to Abraham.
sasa Sara mke wa Abrahamu alikuwa hajamzalia Abrahamu mtoto.
The Bible says she went to his husband
Biblia inasema kwamba alimwendea mume wake na akamwambia mume wake, Mungu ambaye tunamtumikia
and she told the husband, the Lord that we are serving, he has kept us far from having children.
ametutenganisha na kuwa na mtoto.
So when I talk, I talk what I know.
Napozungumza nazungumza kile najua.
There's a time in the life of a believer
Kuna wakati katika maisha ya mwanadamu
you can serve God and walk with God.
unaweza mtumikia Mungu
But you can expect God to give you some benefits.
na unatarajia Mungu akupe manufaa.
When you miss those benefits, you will turn up against God.
Unapokosa hizo vitu vya manufaa, unainuka kinyume na Mungu
And you say, God has prevented me.
na unasema Mungu ameenda kinyume na wewe.
God has not given me.
Mungu hajanipea.
God has not prospered me.
Mungu hajafanya niinuke.
I have been serving God.
Nimekuwa nikitumikia Mungu.
I serve in praise and worship.
Nimetumikia katika kikundi cha vijana na natumika katika uombezi.
I serve in the intercessory. I serve in giving.
Natumika katika kutoa.
I serve in leadership.
Nimetumika katika uongozi.
But God has prevented from prospering me.
Lakini Mungu amezuia kuniinua.
I see other people prosper, but I myself am not prospering.
Naona watu wengine wanaongezeka, lakini mimi siinuki.
I wonder what is the problem that is between me and God.
Nashangaa nini makosa yangu na Mungu.
If it is prayer, I'm praying.
Kama ni maombi ninaomba.
If it is giving, I give.
Kama ni kutoa ninatoa.
If it is coming out, I come out.
Kama ni kutoka ninatoka.
If it is showing myself, I stand and I show myself.
Kama ni kujionyesha nasimama na najionyesha.
But why is it God is not blessing me?
Lakini kwa nini Mungu anibariki?
This is the mind that one time was in the life of Sarah.
Hii ndio kitu ambacho kilifanyika katika maisha ya Sara.
This mind was in the life of Sarah.
Haya mawazo yalikuwa katika maisha ya Sara.
This spirit came to attack Sarah.
Hii roho ilikuja kumshambulia Sara.
And this spirit can attack you too.
Na hii roho inaweza kushambulia wewe.
This power was against Sarah.
Hizi nguvu zilikuwa kinyume na Sara.
And this power can be against you.
Hizi nguvu zinaweza kuwa kinyume na wewe.
I am standing on the altar.
Nasimama katika madhabahu.
I raise always my hands up.
Nainua mikono zangu juu.
I serve God Almighty.
Natumikia Mungu aliye juu.
And I declare today, anything that is bringing trouble in your life, may it come on your way in the name of Jesus.
Natangaza leo kila chochote ambacho kinaleta shida kwa maisha yako kitoke mbele yako kwa jina la Yesu.
I stand to prophesy to you.
Nasimama kunena kinabii.
Anything that the devil is using to accuse you and remove you from the presence of God, I nullify that arrow.
Kila chochote ambacho adui anatumia kunena kinyume na kukutoa kwa uwepo wa Mungu, na kiharibu hiyo mshale, naharibu hiyo mshale,
I nullify that arrow. I nullify that
Fanyia.
I stand up and lift up my hand.
Nasimama na inua mkono wangu.
I pray to the Almighty God, the commander of the four corners of the wind, the commander of the sun when it's rising up, the commander of the sun when it's setting down.
Naomba kwa Mungu wa mwamrishi, mwamrishi wa jua linapoamka, mwamrishi wa jua linapotua, nainua mkono wangu juu, natangaza mtu leo kile ambacho amenena Mungu hajafanya, natangaza leo, naamrisha kionekane, natangaza kionekane, naamrisha kionekane
I raise up my hand to him and I declare to somebody in this house, whatever they have said, God has not done, I call it now. I command it to appear. I command it to appear. I command it to appear. No matter the situation you are in, our God is able.
kulingana na hali ambayo uko ndani. Mungu wetu ana uwezo.
I have been young. Now I am old.
Leo kwa Mungu haya,
I have been young. I have been young.
nimekuwa mchanga, sasa niko mtu mkubwa.
Now I am old. David is writing and he's saying, I have never seen the righteous forsaken.
Daudi alisimama na akasema, sijaona mwenye haki ameachwa.
I came to tell righteous people, there is nothing that has been done on your side that will tell you that you have been forsaken.
Nimekuja kuambia watu wenye haki, hakuna kitu ambacho mwenye kinyume nao ambacho kuambia umeachwa,
It is just for a moment, but God is about to do something in your life.
ni kwa muda tu, Mungu ako karibu kufanya kitu kwa maisha yako.
I see God from far is coming to do something in your life.
Naona Mungu kutoka mbali anakuja kufanya kitu kwa maisha yako.
I see God from far is coming to prove you as his child.
Naona Mungu kutoka mbali anakuja kukuonyesha.
Don't worry what you are going through.
Usijali kile ambacho unapitia, kile ambacho unapitia ni shule.
What you are going through is just a school. God has put you in a training.
Mungu amekuweka katika kutrainiwa.
When training is coming on the way, you are being trained like a soldier.
Baada ya kutrainiwa, unatrainiwa kama
And when soldiers are being trained,
mlinzi.
take over, help me, help me. When soldiers are being trained, it's not something that you take it lightly.
Wakati wanajeshi wanapata mafunzo, si kitu cha kuchukulia kimzaha.
God is concerned with the soldiers in the kingdom.
Mungu anajalishwa na wanajeshi katika ufalme.
The reason why I'm chasing our children,
Sababu ambayo inafanya napata kufuatilia wanafunzi na wafuatilia wanafunzi,
I'm chasing our children because I'm looking to the sons and daughters who are going to walk like soldiers, who are going to do things like soldiers, who are going to move in the power.
maana nitafuta wana na mabinti ambao naenda kutembea kama wanajeshi, ambao naenda kufanya vitu kama wanajeshi, ambao naenda kutembea katika nguvu.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu,
It does not matter where you are today.
haijalishi mahali ulipo leo,
What matters is where you are going tomorrow.
nachojalisha ni mahali unapoenda kesho.
Lift up your hand and declare, my Father, I know you love me.
Inua mkono wako kutangaza, Baba yangu, najua unanipenda.
I'm speaking to the people who are alive.
Na nena watu ambao wako hai, nenea mapepo ambayo yanakuzunguka, sema Baba yangu, najua unanipenda.
Speak to the demons around you. Declare, my Father, I know that you love me. Despite what I go through, I know that you love me.
Haijalishi kile unapitia, najua unanipenda.
Despite what is happening around me, I know that you love me.
Haijalishi kile kinafanyika kando yangu, najua unanipenda.
Despite what people are saying, I know you love me.
Haijalishi kile watu wanasema, najua unanipenda.
Let me prophesy to you now.
Wacha nikutabirie sasa, haijalishi kile ambacho unapitia, inaweza kuwa ni tanuru ya moto, kile unapitia inaweza kuwa maji mengi,
It does not matter what you are going through. Might be a furnace of fire. What you are going through, it might be many waters. What you are
Mkeo na watoto wako, sio kwa sababu ya majirani,
and your sons. Not because of your neighbors. Because of you and your wife and your children.
kwa sababu yako wewe, mke wako na wanao.
I have a good message for you.
Niko na ujumbe mzuri kwa ajili yako.
Even if things they seem they're not working,
Hata kama vitu vinaonekana kwamba visongi, endelea kusonga, endelea kushikilia, endelea kushikilia.
keep on holding. Keep on holding. Keep on holding. Don't give up like Sarah.
Usikate tamaa kama Sarai.
Now Sarah, Abraham's wife, bore him no children. And she had a handmaid, an Egyptian whose name was Hagar. Give me verse number 2.
Nipe mstari wa pili.
I want number 2 to last there for a moment.
Nataka kukaa pale kwa muda.
The Bible says, verse number 2, and Sarai said unto Abraham, behold now, the Lord has restrained me from bearing.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo langu nisizae.
Does God withhold people from giving birth?
Je, Mungu wafanya watu kuwa tasa?
I concur with the teacher of the Bible study.
Nakubaliana na yule aliyefundisha mafundisho ya Biblia.
She spoke about roots.
Alizungumza kuhusu mizizi.
She spoke about evil patterns.
Alizungumza kuhusu utaratibu wa kipepo usiofaa.
She spoke about things that are happening in our family repeatedly.
Akazungumza kuhusu vitu ambavyo vinafanyika kwa familia yetu kwa kujirudia rudia.
I want to concur with her.
Nataka nikubaliane naye.
This is Sarah, the taproot, the taproot,
Huyu ni Sarai ambaye ni mizizi, ambaye ni mizizi,
the taproot, the taproot
ambaye ni mizizi mikuu
that Isaac
ambayo Isaka
is a branch of that root.
anaenda kutokea kwayo.
Jacob is a branch of that root.
Yakobo yeye ni tawi kwenye hiyo mizizi,
But Sarah is a taproot.
lakini Sarai ndiye mzizi mkuu,
Shinikizo la mzizi.
shinikizo la mzizi.
So now she's beginning to fail.
Anaanza kuanguka.
Instead of overcoming the spirit
Badala ya kushinda roho ya utasa,
of barrenness, she don't want to pray and overcome this spirit.
anaenda kuomba na kushinda hii roho.
She don't want to pray and overcome this spirit.
Hataki kuomba na kushinda hii roho.
Now, instead of praying, she's complaining.
Badala ya kuomba ananung'unika na kulalamika.
This is what is happening in the church.
Hii ndio inafanyika hata kanisani.
People like complaining when things go wrong.
Watu wanapenda kulalamika wakati vitu vinaenda si sawa.
People like murmuring when things go wrong.
Watu wanapenda kunung'unika wakati vitu vinaenda si sawa.
People like abusing and carrying the complaints to other people
Watu wanapenda kubeba hizo lawama kuwekea watu wengine wakati vitu havitendi kazi.
when things are not working. But you don't know that you are building a foundation.
Lakini hujui kwamba unaujenga msingi.
God has called you.
Mungu amekuita wewe,
God has saved you as a taproot.
Mungu amekuokoa wewe kama shinikizo la mzizi.
The family that is ahead of you is waiting and waiting and will prosper through you.
Familia ambayo iko mbele yako inangojea na itafanikiwa kupitia kwako.
Let me prove very fast.
Wacha nipate kuidhisha hiyo kwa haraka sana.
And God told Abraham in the book of Genesis chapter number 12.
Mungu akamwambia Abrahamu katika Mwanzo 12, kama sijakosea ni mstari wa pili, nitalifanya jina lako kuu,
If I'm not wrong, verses number 2. I'll make your name great. I'll make thee a great nation.
mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
And I'll bless thee and make thy name great.
na kuwabariki.
I don't know if you are seeing this. I'll make of thee a great nation.
Nitalifanya kwako taifa kuu,
Then through you, I'll also do another thing.
na basi kupitia kwako na pia nitafanya kitu kingine.
I'll bless you first.
Nitakubariki kwanza, baada ya kubariki
Then after blessing you, I'll make your name great.
nitalifanya jina lako kuwa kuu.
That's God saying.
Huyo ni Mungu anasema.
But now, chapter number 13, verse number 2.
Lakini sasa 13:2,
The wife is coming with another message.
mke naye anakuja na ujumbe mwingine.
God has kept me off bearing the children.
Mungu amenizuia tumbo langu nisizae watoto.
Which report will you believe?
Ni ripoti ya nani utaamini?
The report of God or the report of man?
Ripoti ya Mungu ama ripoti ya mwanadamu?
I know, don't answer me.
Najua Mungu ananijibu.
You are good liars. You will tell me, I believe the report of God.
Nyinyi ni waongo wazuri. Utasema kwamba naamini ripoti ya Mungu, lakini ni wote
But all of you, you believe the report of a man more than believing the report of God.
Naamini ripoti ya mwanadamu zaidi ya kuamini ripoti ya Mungu.
But today if I ask you,
I believe the report of God.
Lakini leo ukiuliza tusema naamini ripoti ya Mungu.
God has said, I will bless you and make your name great.
Mungu alikuwa tayari ameshamwambia Abrahamu kwamba nitakubariki, nitafanya jina lako kubwa,
I will raise you among the nations.
nitakuinua wewe katikati ya mataifa,
The nations shall be blessed through you.
mataifa yatabarikiwa kupitia kwako,
All people shall look unto you.
watu wote watakutazamia wewe.
God had said and had put a final.
Mungu alikuwa amesema na alikuwa ameiweka kikomo,
But now comes a woman.
lakini sasa mwanamke anakuja, mwanamke anasema Mungu amenifanya kuwa tasa.
A woman saying, God has kept me off. The man believed the woman
Huyu mwanaume mwishowe akamwamini mwanamke kuliko kumwamini Mungu.
more than believing God. We need to rededicate our children now and then.
Tunahitaji kuweka watoto wetu wakfu tena
Now and then.
kwa mara kwa mara.
Why?
Kwa nini?
6 reasons why we need to do.
Sababu sita kwa nini yafaa tufanye.
Number one, our covenant with God demands our children.
Ya kwanza, agano letu na Mungu linapata kuathiri watoto wetu.
We must rededicate our children now and now and forever.
Yafaa kwamba tuweke watoto wetu wakfu mara kwa mara.
Why?
Kwa nini?
Our covenant with God demands our children.
Agano letu na Mungu linawadai watoto wetu.
What did Joshua say?
Yoshua alisema nini?
Joshua chapter number 24, verses number 15.
Yoshua 24:15.
The Bible says, but if serving, thank you very much, the man on the machine, today you have tried your best.
Biblia inasema, asante mtu aliye kwa mitambo leo umejaribu.
Can we appreciate this man?
Tumpigie makofi mazuri.
Let us appreciate.
Tumpigie makofi mazuri.
Let us appreciate.
Tupige makofi mazuri.
Thank you. The Bible says, but if serving the Lord seems undesirable to you,
Lakini kama kumtumikia Bwana kinaonekana kitu kisichofaa kwenu, sijui kama unaona kile ambacho naona.
I don't know if you are seeing what I'm seeing. We need to rededicate our children now and forever.
Yafaa tuweke watoto wetu sasa na kuendelea.
We carry them to school faithfully.
Tunawapeleka shuleni kiuaminifu, lakini wanaporudi nyumbani
But when they come home, we don't rededicate them to God.
hatuweki wakfu kwa Bwana tena,
We remain with them for the short time that they are there.
tunabaki nao kwa muda mchache walio pale.
Thank you, the man on the instrument. Can we appreciate the man on the instrument?
Asante mtu wa vyombo, tumpigie makofi.
Now I can hear my voice without struggling.
Sasa nitasikia sauti yangu bila kung'ang'ana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We dedicate and carry our children to school.
Tunaweka wakfu watoto wetu na kuwapeleka shuleni.
We have faith with the teachers.
Tuko na imani na walimu,
We have faith with the lecturers.
tuko na imani na wahadhiri,
We have faith with the principals,
tuko na imani na walimu wakuu, wale walimu wakuu tuko na imani ndani mwao, lakini hatuna imani ndani ya Mungu.
the headmasters. We have faith in them, but we don't have faith in God. We cannot bring our children here to have a camp with the pastor for the whole week.
Hatuwezi leta watoto wetu hapa wakae hapa juma limoja na mchungaji,
Listening, writing, putting in practice what pastor is saying, for them to become like our pastor.
wakisikiza, wakiandika, wakiweka katika matendo kile mchungaji anasema, ili wao wawe kama mchungaji wetu.
But we can carry our children 3 months
Lakini tunaweza peleka watoto wetu miezi 3
to be with an immorality leader
wawe na kiongozi msherati kwa miezi 3 bila kulalamika, bila kunung'unika, bila kusema chochote kibaya.
for 3 months without complaining, without murmuring, without saying anything bad. But if pastor needs our children even 2 days,
Lakini mchungaji akihitaji watoto wetu hata majuma mawili, hatuwezi waleta.
we cannot provide. Last week I was sharing with one parent who is a believer here.
Juma lililopita nilikuwa nashiriki na mzazi mmoja ambaye ni mshirika hapa.
And then this believer was telling me, beside the school fees,
Huyu muumini alikuwa ananiambia, kando na karo ya shule
she pays 10,000,
analipa shilingi 10,000
goes to the teachers.
ambayo inaenda kwa walimu,
And every child is supposed to pay 10,000 besides school fees.
na kila mwanafunzi yafaa alipe shilingi 10,000 kando na karo, na analipa.
And she pays.
I pay 8,000
Mimi nalipa shilingi 8,000 kando na karo.
beside the school fees. We trust more the teachers.
Tunawaamini walimu zaidi.
That's how our children turns to be lesbianism.
Hivyo ndivyo watoto wetu wasichana wanageuka kupendana wasichana kwa wasichana.
Men are turning out and are coming to love other men, they are gays.
Wanaume wanapendana wanaume kwa wanaume, wanakuwa mashoga.
There's no fear of God.
Hakuna hofu ya Mungu,
There's no minds of God.
hakuna mawazo ya Mungu,
There's no that DNA of God in our children.
hakuna chembe-chembe za Mungu ndani ya watoto wetu,
Because we spend a lot of time with the people that are corrupt, but little time with the spiritual authority.
kwa sababu wanakaa muda mrefu na watu walio waovu, lakini muda mchache sana na watu ambao wako na mamlaka ya kiroho.
Hate me if you want, but I tell you the truth.
Nichukie ukitaka, lakini kuambie ukweli.
Some men here, you are abusing your wives.
Wanaume wengine hapa mnawatesa wake zenu,
You have evil and rotten characters.
mko na tabia mbovu zilizooza.
Your wife are just persevering.
Wake zenu wanavumilia tu, mmeoza.
You are rotten. Who made you to be rotten?
Nani aliyekufanya ukaoza?
The group that you are associated with long time ago.
Kikundi ambacho ulishirikiana nacho muda mrefu uliopita.
We have men, men, M-E-N.
Tuko na
Then we have men, M-A-N-E.
Amen. Tuko na wanaume ambao ni wanaume halisi, na kisha tuko na wanaume jina.
If I talk about male, I'm talking about man. If I talk about man, I'm talking about a man. But we have a difference between a man and a man.
Tuko na utofauti kati ya kiume na mwanaume.
Many ladies here are living with men.
Wadada wengi hapa mnaishi na viumbe vya kiume.
Men are those people who are there to produce.
Viumbe vya kiume ni watu walio pale kwa sababu lengo kubwa ni kuzaa,
But men are there to take care and protect.
lakini wanaume wako pale kutunza na kulinda.
Sarah wanted to check on to see if Abraham is a man, not a husband, a man.
Sarai alikuwa anajaribu kuangalia kama Abrahamu alikuwa ni kiume,
So she took a handmaid. She took her handmaid.
akachukua mjakazi wake,
She carried her and gave her unto Abraham.
akachukua mjakazi akampa Abrahamu.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
The Bible says, and Abraham went in,
Biblia inasema kwamba Abrahamu akalala naye, kisha Hagari akashika ujauzito.
and Hagar became pregnant. Then Sarah knew that my husband is a man, not a man.
Kisha Sarai akajua kwamba kumbe mwenye naishi naye ni kiumbe cha kiume, si mwanaume.
Single like that. That's the difference.
Hiyo ndio tofauti.
Kwanza kutuambia hapo umesoma. Sisi tulisoma kazi ndio hakuna. We have a difference from a man to a man.
Kuna tofauti kati ya kiume na mwanaume.
First, I'm praying God to give me a man. The word husband
Neno mume
does not mean a man who has a wife.
haimaanishi kwamba mwanaume aliye na mke.
Uh-uh.
Hapana.
The word husband means a man who works very hard.
Neno mwanaume inamaanisha kwamba mwanaume anayefanya kazi kwa bidii.
Go and study your Bible.
Enda usome Biblia yako.
We have different versions of Bibles.
Tuna aina tofauti ya Biblia.
A husband is a male child who works seriously and provides to the family
Mme ni mtu wa kiume ambaye anatenda kazi kwa bidii ili kupeana mahitaji yake yote kwa familia yake na kuitunza, kuilinda
and protect the family and make sure that the family is running well.
na ahakikishe kwamba familia inasonga vyema.
That's a husband.
Huyo ni mume.
But a man Thank you. Now you have come right. But a man
Lakini mwanaume
is just to give birth.
ni mwana wa kiume mwenye ako pale kuzaa.
He's a male child.
Yeye ni mwana wa kiume.
We need to rededicate now and then our children to God.
Yafaa tuwaweke watoto wetu wakfu mara kwa mara kwa Mungu.
I said why?
Nikasema kwa nini?
Because our covenant
Kwa sababu agano letu na Mungu,
with God, our covenant with God, our covenant with God will demand our children.
agano letu na Mungu, agano letu na Mungu linadai watoto wetu.
Yesterday I was somewhere, and I can say people who are with me would bear me witness.
Jana nilikuwa mahali na naweza sema watu ambao walikuwa na mimi ni mashahidi.
Last time I was here preaching and asking us, who has ever received saliva from an old man or an old woman?
Wakati uliopita nilikuwa hapa nikihubiri na nikauliza nani ashaitemewa mate na mtu mzee?
I saw other people doing like this.
Niliona wengine wamekunja uso kama ndimu.
Other people were thinking it's a very new thing I've never heard about.
Wengine wakawa inakaa ni kitu kigeni hawajawahi sikia.
But yesterday where we were,
Lakini jana mahali tulikuwa,
people who were with me, they can bear witness.
watu ambao walikuwa na mimi wao ni mashahidi.
They saw people spitting saliva to other people.
Waliona watu wakiwatemea mate watu wengine.
And were speaking words.
Na walikuwa wananena maneno.
And then Paul remembered when I preached.
Na kisha Paulo akakumbuka nilipokuwa nahubiri.
And when we were in the car coming, Paul reminded me.
Tulipokuwa kwa gari tukirejea, Paulo akanikumbusha.
And he said, Daddy, you are a prophet.
Akasema, "Dadi, wewe ni nabii."
It's that people, they don't understand.
Ni vile tu watu hawaelewi.
Sometimes you go ahead of us.
Wakati mwingine unaenda mbele yetu.
They saw. And the elder were demanding and saying, we cannot spit our saliva without anything on the table.
Na wazee walikuwa wanadai, wanasema hatuwezi tema mate yetu bila kitu kuletwa mezani.
It's until you do something, then we are going to spit out our saliva.
Ni hadi mfanye kitu ndio tutatema mate yetu.
And one elder make me to see a new thing that I've never seen.
Na mzee mmoja akanifanya kuona kitu kipya chenye sijawahi ona.
That elder told the son,
Huyo mzee aliambia kijana yake, nisikize,
listen to me. Your saliva is not like the saliva of your father.
mate yako si kama mate ya baba yako.
If a father spitted the saliva to his own daughter or a son,
Kama baba anatema mate kwa mwanawe wa kike ama wa kiume,
and if an elder son spits the saliva to the children after the death of the father,
na kama mzaliwa wa kwanza atatema pia mate kwa watoto ambao wamebaki baada ya kifo cha baba, awe ni ndugu wa kiume ama wa kike,
his brothers or his sisters, the blessing of the father cannot be compared with the blessing of the son.
baraka za baba haziwezi linganishwa na baraka za ndugu.
We need to rededicate our children to God now and then.
Yafaa tuweke watoto wetu wakfu kwa Bwana kwa kurudia rudia.
Joshua stated a statement that makes me, when I read, I tremble a bit.
Yoshua alinena maneno hapa ambayo unapoyasoma natetemeka.
He said, but if serving the Lord seems undesirable to you,
Lakini akasema kwamba lakini kama kumtumikia Bwana kwenu itaonekana kama kitu kisichofaa.
this is the man who has dedicated Israel to God.
Huyu ni mwanaume ambaye amepata kuweka wakfu wa watoto wake kwa Mungu.
Israel to God.
Huyu ni mwanaume ambaye ameweka Israeli wakfu kwa Mungu.
Now and then, the way I shall tell us all the time,
Mara kwa mara. Vile huwa nawaambia kila mara,
I am a servant of God.
mimi ni mtumishi wa Mungu.
Fear God, honor God, respect God, follow God.
Umuogope Mungu, mheshimu Mungu, mheshimu Mungu, fuate Mungu.
You will not clash with me.
Hautapata kugongana na mimi.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
But don't fear me.
Lakini usiniogope, usinipende, usiniheshimu, usinifuate, usinitii.
Don't love me. Don't respect me. Don't follow me. Don't obey me. You are a good liar.
Wewe ni muongo mzuri.
Love God with all of your ability.
Pende Mungu kwa uwezo wako wote.
When I speak, you know that this A servant of God is speaking.
Wakati naponena najua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ananena.
But if you love me, you are a good liar.
Lakini ukinipenda, wewe ni mwongo mzuri.
You will not see the authority I carry, but you always see the mistakes that I have.
Hautaona mamlaka ambayo anabeba. Kila mara utaona udhaifu ambao anabeba.
Joshua said, but if serving the Lord seems undesirable to you,
Yoshua akasema, lakini kama kumtumikia Bwana chaonekana chukizo kwako,
then choose for yourself this day whom you are going to serve.
basi jichagulieni leo yule mtakayemtumikia.
If you see serving the Lord is undesirable,
Kama mkiona kumtumikia Bwana ni kitu kisichofaa,
then choose today whom you are going to serve.
basi jichagulieni leo nani mtakayetumikia.
That is a statement that I usually speak in my house.
Hayo ni maneno ambayo kila mara huwa ananena kwa nyumba yangu.
I told Gloria we are going back to school.
Niliambia Gloria unarudi shuleni.
And I said, thank you, Mr. Peter, for bringing this young lady up there to speak the word of God.
Nikasema kwamba asante Peter kwa kumleta huyu binti pale juu kunena neno.
I did not have faith in my daughter,
Sikuwa na imani kwa binti yangu, lakini huyu mwanaume alikuwa na imani ndani yake.
but this man had faith in her. I remember discouraging you,
Nakumbuka nikimvunja moyo,
but he said, no, Gloria will bring.
akasema hapana, Gloria atahubiri.
Then he got Gloria up.
Akaleta Gloria.
Then Gloria spoke until the tears were rolling outside my eyes.
Gloria akanena hadi machozi yakawa yanatoka kwenye macho yangu.
I was crying and was reminding God
Nilikuwa nalia nikimkumbusha Mungu
how I hold the womb of a mother.
vile nilishika tumbo la mama yake.
Gloria is inside the womb.
Gloria yuko ndani ya tumbo, siku zimepita, hajatoka, hakuna kitu kinafanyika.
The days has passed. She has not come forth. Nothing is happening. So I remember the pastor told me that next week, allow me, we shall be carrying your wife to go in the hospital so they help her to bring that child out.
Nakumbuka mchungaji ameniambia ya kwamba hili juma niruhusu kwamba tutakuwa tunambeba mke wako tumpeleke hospitalini ili afanyiwe upasuaji.
So then I came out of the church. I was walking on the way asking myself,
Nilipotoka kanisani nilikuwa natembea njiani nikijiuliza,
my wife has given birth to 4 children
mke wangu amewazaa watoto wanne kwa njia salama, mbona huyu watano?
in a safe way. Why this fifth one? Number 5 is the number of God.
Nambari 5 ni namba ya Mungu.
Number 5 carries the glory of God.
Nambari 5 inabeba utukufu wa Mungu.
Number 5 carries the honor of God.
Nambari 5 inabeba heshima ya Mungu.
Number 5 carries the grace of God.
Nambari 5 inabeba neema ya Mungu.
So I said, God, the one that is in that womb shall be called honor, shall be called glory, shall be called peace, shall be called hope, shall be called fulfillment.
Nikasema Mungu, yule aliye kwenye hilo tumbo ataitwa heshima, ataitwa gloria, ataitwa amani, ataitwa tumaini, ataitwa utimilizo.
So why, God, she remained in that womb?
Mbona Mungu,
She remained in that womb.
mbona abakie kwenye hilo tumbo?
So I went and laid my hands on that womb.
Nikaenda nikaweka mkono kwenye hilo tumbo na nikanenea hilo tumbo, nikanenea huyo mtoto, nikaamrisha mtoto kutoka.
And I spoke to that womb. And I spoke to that baby. And I commanded that baby to come out. I told the baby, baby, listen to me.
Kaambia mtoto, mtoto nisikie, sitaki kuleta aibu, tafadhali toka, toka.
I don't want you to bring shame. Please come out. Come out. That week, it was on Sunday.
Hilo juma ilikuwa Jumapili, siku ya Jumatano nikampigia mchungaji wangu, alikuwa anangojea kuja na gari.
On Wednesday, I called my pastor. He was waiting to come with a car. I called him and I told him, I have good news.
Nikampigia nikamwambia, niko na habari njema,
My wife has delivered well.
mke wangu amejifungua salama.
So Gloria came out.
Gloria akatoka.
So what I'm telling us today, what she carries, I don't know.
Kile nawaambia leo, kile ambacho yeye anabeba mimi sijui, lakini Mungu anajua.
But God knows. Why is it that was a baby girl?
Mbona alikuwa msichana?
Why is it that was a baby girl?
Mbona alikuwa msichana?
Why?
Kwa nini?
What she carries, I don't know.
Kile ambacho anabeba mimi sijui.
It is either what she carries is heavier than a boy child to carry.
Kuna uwezekano kile anabeba ni kizito ambacho mtoto wa kiume hangebeba.
That's why God decided to give her a baby girl.
Ndio maana Mungu akaamua aje akiwa msichana.
Simple as that.
Rahisi sana hivyo.
So Peter told me she will deliver.
Peter akaambia kwamba atahudumu.
I told Peter, I've not tested her in the house.
Nikaambia Peter, sijai kujaribu kwa nyumba.
I want to tell you, listen to me.
Nataka nikwambie nisikie.
Gloria has never preached in our house.
Gloria hajawahi hubiri kwa nyumba yetu.
In our house, we have an altar
Kwa nyumba yetu tuko na madhabahu
where we examine people. God told me next week, next year, you will be standing seriously on that altar to preach to us.
Godia aliniambia mwaka ujao atakuwa anasimama kwa bidii sana kutuhubiria.
So, Gloria, I have not tempted her.
Gloria sijai kujaribu.
So Peter had faith in her.
Peter alikuwa na imani ndani yake.
When she brought up the message, I was remembering.
Alipokuwa analeta ujumbe nilikuwa nakumbuka.
And she took 1 hour.
Na akachukua lisali moja.
And some of us, when you climb on that altar, you cannot even take 30 minutes.
Na baadhi yetu tunaposoma pale kwa ile madhabahu hatuwezi maliza hata dakika 30, ujumbe umeisha.
Your message will be out. But Gloria took 1 hour, and I wondered.
Gloria akachukua lisali moja, nikashangaa.
1 hour, mama, 1 hour.
Lisali moja.
I cried.
Nililia.
When she came, I holded her.
Alipotoka nikamkumbatia.
And I told her, my daughter,
Nikamwambia, binti yangu,
even forget about me.
hata ukisahau kuhusu mimi, sahau kuhusu mimi,
Even forget about me. But keep what is entrusted in you.
lakini weka kile ambacho kimewekwa ndani mwako.
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
Come to me and tell me I give you the water. You are joking. You are joking.
Kuja uniambie nikupe madhabahu.
You are joking.
Fanya mzaha.
It's not an easy thing.
Si kazi rahisi.
Why do we need to rededicate our children?
Naenda kuona.
Why do we need to rededicate our children?
Mbona tunahitaji kuweka watoto wetu wakfu?
I said, number one, our covenant with God demands our children.
Nisema ya kwanza, agano letu na Mungu linadai watoto wetu.
There's a day I stood here and then I said,
Na siku nilisimama hapa nikasema,
any child in my house who thought that he's going to follow her own ways,
mtoto yote kwa nyumba yangu ambaye alidhani kwamba anaenda kufuata njia yake mwenyewe,
and who can think even tonight,
ambaye anaweza hata kuanza kuwaza leo usiku,
even another one, if he can think tonight
hata kama mwingine anaweza waza leo usiku, awache njia za Mungu.
to live the ways of God, my covenant with God
Agano langu mimi na Mungu litadai watoto wangu.
will demand my children. I'm telling you.
Nakwambia,
Do you know the word demand?
najua neno kudai.
So we are rededicating our children because there's a covenant that your people made with the gods.
Tunaweka watoto wetu wakfu kwa sababu kuna amen,
There's a covenant that your people made with the gods.
kuna agano ambalo watu wetu walifanya na miungu.
That covenant, the gods are demanding on us.
Hilo agano, hiyo miungu inadai hilo agano kutoka kwetu.
Through, I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli,
You rise up, you fall.
unainuka unaanguka, unaanza kutembea unaanguka, unaanza kufanya vitu unaanguka, unashangaa nini kiko na mimi?
You begin to walk, you fall. You begin to do things, you fall. You wonder, what is wrong with me? Am I a cursed person under the heaven?
Je, nimelaaniwa chini ya nini hakifanyi kazi ndani ya maisha yangu?
What is not working in my life? There is a special covenant that your people entered in with the demons.
Kuna agano special ambalo watu wangu waliingia ndani na mapepo,
And the demons are demanding that covenant on you.
na mapepo yanadai hilo agano kutoka kwako.
That's why some people say,
Ndio maana watu wengine walisema
I am Omlakai.
mimi ni omlakai.
That's why other people say, unacheka maana unajua mahali naenda, lakini sijui huko nitakuja kwa njia, nitapinduka kwa njia, kuachana tu na hiyo, kalia tu na hapo hivyo.
Ndio maana watu wengine walisema,
That's why other people say, I am Mkamburi.
ndio maana watu wengine walisema mimi ni Mkamburi.
That's why the other people say, I am a Kamba.
Ndio maana watu wengine wanasema mimi ni Mkamba.
That's why the people say, I am a Luhya.
Ndio maana watu wengine wanasema mimi ni Mluhya.
That's why the people say, I am a Mwatsi.
Ndio maana watu wanasema mimi ni Mwatsi.
That's why the people say, I am a Msibira.
Ndio maana watu wanasema mimi ni Omsira, Omsibira.
Msibira. Every people that you are mentioning,
Kila watu wote ambao unataja,
that you came out of them,
ambao wewe ulitoka ndani yao,
they are taproots,
wao ni shina la mzizi,
and you are the branches.
na wewe ndiwe tawi.
You benefit from their vein.
Unafaidika kutoka kwa imani yao,
Oh. You benefit from their veins.
unafaidika kutoka
VEIN.
unafaidika kutoka kwa mishipa yao.
Bwana, ningesoma. Ni kazi ndio ingekosa. Basi. Mera yuma. Mera yuma.
Mary
Unaenda wapi? Msirao.
Omsira,
I'm telling you the truth.
nakwambia ukweli,
The covenant that our people made with the gods,
agano ambalo watu wetu walifanya na miungu,
they are demanding our children.
wanadai watoto wetu,
They are following our generation.
wanafuata kizazi chetu,
They are following Favor akikatika. Umeshawahi ona? Hapa. Lakini kule Favor anakatika. Msichana ya huyu mdogo. Nilionyeshwa mpaka nikashtuka. Nikataka kuzirai. Lakini nikajitia moyo katika Bwana. Lakini hapo nimekuwa nikiobserve Favor akatiki hapo. Anasumbua. Kwanza leo sijui ameenda wapi. Nimekuwa amekujia pakiti la tatu la maziwa. The only thing I can help you, my sister,
Kitu cha pekee cha kusaidia dada yangu, hayo maandiko.
that scripture, receive it with all of your faith. Go home and read that chapter, all of that chapter. Read it, repeat it, repeat it, repeat it. Get angry in the spirit. You will save your children.
Pokea kwa imani yako yote, enda nyumbani, soma yote, kisha maanisha katika maombi, utaokoa watoto wako.
I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth.
Nakwambia kweli.
The covenant that we make
Agano ambalo tulifanya
will attract the children.
litawavuta watoto.
That's why when you send your children to school, they will be mixed up with the wrong company.
Ndio maana unapotuma watoto shuleni watachanganyika na vikundi visivyofaa,
And they will walk with the wrong company.
na watatembea na vikundi visivyofaa, na watafanya vitu vibaya viovu,
And they do wrong things. Until somebody can ask, huyu mtoto wa pasi?
na kisha utapata mtu akuuliza, huyu mtoto wa mchungaji?
Nasema ndio, ni mtoto wa pasi. Kuna some covenant that were made long time ago.
Kuna maagano ambayo yalifanywa muda mrefu uliopita.
As long I've risen and I've raised against those covenants,
Ilimradi nimeinuka na nitainuka kinyume na haya maagano, yanaendelea kufuata damu yao, yanaendelea kufuata damu yao.
they are still following their blood. They are still following their blood. There's some covenant that was made in the family of my wife.
Kuna maagano ambayo yalifanywa kwa familia yake na mke wangu,
As long she's born again and she's praying,
alimradi angali ameokoka na naomba, wanafuata uzao wake.
they are following her womb. I'm talking from experience.
Nazungumza kutoka kwa tajriba.
Joshua said that if serving the Lord seems undesirable to you,
Yoshua akasema, lakini kama kumtumikia Bwana kwenu inaonekana kitu kisichofaa,
then choose for yourself
jichagulieni leo,
this day,
jichagulieni leo siku hii, sio mwaka huu, sio mwezi huu, leo hii
not this year, not this month, this day. Choose for yourselves whom you are going to serve.
jichagulieni yule mtakayemtumikia,
Whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates,
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliabudu ng'ambo ya mto,
or the gods of the Amorites in whose land you are living.
au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
You can serve the gods
Unaweza tumikia miungu kutoka kwa familia yako,
from your family, and you can overcome the gods from your family, but the gods of the place where you are living can come and attack your children.
na unaweza shinda miungu ya familia yako, lakini miungu ya mahali ambapo unaishi inaweza kuja na ikashambulia mtoto wako.
That's why Joshua, when he's talking, he's talking two kinds of the gods
Ndio maana wakati Yoshua anazungumza aina mbili ya miungu
that people have entered in a covenant with.
ambayo watu wameingia katika agano nayo.
You can enter in a covenant with the gods of your family,
Unaweza ingia katika agano na miungu ya familia yako,
or you can decide to enter in a covenant with the gods of the place you are living.
ama unaweza amua kuingia katika agano na miungu ya mahali ambapo unaishi.
Am I talking to us?
Je, naongea nasi?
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 You can enter in the covenant with the gods that are coming from your family,
Unaweza ingia katika agano na miungu ambayo inatoka katika familia yako, ama mahali pako pa kazi,
or the place of your work, or the land that you are living in, or the place that you have been situated, you have your home, your residence.
ama nchi ambayo unaishi ndani, ama mahali ambapo umejenga boma lako, mahali pako pa makazi.
You can enter in a covenant with the gods of that place.
Unaweza ingia katika agano na miungu ya mahali hapo.
Let me talk to the people who have bought land.
Wacha niongee na watu ambao wamenunua shamba.
Have you dedicated that land?
Je, umeweka wakfu hilo shamba?
If you have not dedicated that land, then the gods of that land,
Kama hujaliweka wakfu, basi miungu ya hilo shamba,
the gods of that land, they still demand their possession,
miungu ya hilo shamba bado inadai sehemu yao na wataipata.
and they'll possess it. I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Go in east, go in south, north, and west, they will come for it.
Enda tembea pembe zote nne za dunia hii, watazikujia.
That's why we have very serious cases on lands and people are killing one another.
Ndio maana tuko na kesi mingi kwenye mashamba kwamba watu wameuana.
Why?
Kwa nini?
The gods of that land.
Miungu ya hiyo ardhi,
People who own that land, they dedicated the land to the gods of that land.
watu ambao walikuwa ndio wenye hiyo ardhi walikuwa wameweka hiyo ardhi wakfu kwa
Who are you to go and buy the piece of the land?
wewe ni nani uende sasa ununue hilo shamba na nataka ufanikiwe kama nani?
And you want to prosper? As who? As who?
Kama nani?
As who?
Kama nani?
You prosper? You go far?
Ufanikiwe, uende mbali, uwe na amani, utawale.
You have peace? You reign? Where?
Wapi?
As who?
Kama nani?
That's why we have heard the stories people buying the land and they bury their firstborn. Others are burying their wives.
Ndio maana tumesikia historia watu wananunua mashamba, wengine wanazika wazaliwa wa kwanza, wengine wanazika wake zao.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Others, the woman come pregnant and then the pregnancy is being destroyed now and then.
Wengine wanawake wanashika ujauzito kisha kunakuwa na hali ya kuavya kila mara.
Before they bought a land, the woman had two children.
Kabla hawajanunua shamba, huyu mwanamke alikuwa na watoto wawili.
When they bought a land, they built on that land.
Waliponunua shamba wakajenga kwa hilo shamba.
Every pregnant that that woman gets,
Hiyo ujauzito wa tatu ambao mwanamke alipata, kila ujauzito unaokuja unaharibiwa.
every pregnant that comes, is being destroyed. The land is drinking blood.
Hiyo ardhi inakunywa damu.
Joking.
Fanya mzaha.
You are jokers.
Nyinyi ni wafanya mzaha, nafanya mzaha.
You are jokers. We need to rededicate our children now and then.
Yafaa tuweke watoto wetu wakfu mara kwa mara.
Why?
Kwa nini?
Number one, the covenant that we make with God or make with God
Ya kwanza, agano ambalo tulifanya na Mungu ama na miungu
will follow and demand our children.
itafuata na kudai watoto wetu.
This man says,
Huyu mwanaume anasema
whether the gods of your ancestors
iwe ni miungu ya mababu zetu ambao mlitumikia kule Fred,
you serve beyond the Euphrates, or the gods of the Amorites
ama miungu ya Waamori
in whose land you are living.
ambao katika ardhi yao mnakaa.
Then the man makes another statement there.
Kisha mwanaume anaweka maneno mengine pale.
This is the statement the man is making.
Hii ndio maneno ambayo ananena.
The man is saying, but as for me.
Anasema lakini kwangu mimi.
Are you getting that? The man is saying, but as for me.
Mapata hiyo? Anasema lakini kwangu mimi.
But as for me, Joshua.
Lakini kwangu mimi Yoshua.
But as for me, as Francis, what I decide is this.
Lakini kwangu mimi kama Francis, kile naamua ni hiki:
I and my household will serve the Lord.
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Why?
Kwa nini?
A man is a head of a family.
Mwanaume ni kichwa cha familia.
A man is a head of a family.
Mwanaume ni kichwa cha familia.
My wife knows me better.
Mke wangu ananijua vyema.
We don't negotiate in the things of God.
Hatufanyi mzaha, hatufanyi mazungumzo na kukubaliana katika vitu vya Mungu.
If God tells me to do this, and I spoke to her, she usually says, just go ahead and do it.
Mungu akiniambia nifanye hii na nimwambie, huwa anasema kwamba endelea na ufanye.
She has preached here several times telling you
Amehubiri hapa mara nyingi akiwaambia yeye mwenyewe, akitoa ushahidi wake mwenyewe.
herself, testifying herself. We don't joke with the things of God.
Hatufanyi mzaha na vitu vya Mungu.
We don't joke.
Hatufanyi mzaha.
That's why I say, in my house, even if you have any child
Ndio maana nilisema katika nyumba yangu, hata kama kwa mtoto yeyote ambaye anaweza amua leo
who can decide tonight to begin to serve the devil seriously,
aamue kutumikia shetani kwa kumaanisha, huyo mtoto hatawahi kufa.
that child will never die. He will never die until finally he served the Lord.
Hatawahi kufa hadi hatimaye mwisho atamtumikia Mungu.
Why?
Kwa nini?
I said one thing with my wife.
Nilisema kitu moja na mke wangu,
I and my household,
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
we shall serve the Lord. Covenant demands. Covenant demands.
Agano linadai.
Let me show you another example.
Wacha nikuonyeshe mfano mwingine.
I know the time is running away.
Najua wakati unakimbia.
Oh, let me show you another example.
Wacha nikuonyeshe mfano mwingine.
Let me show you the example of this man called Abraham.
Wacha nikuonyeshe mfano wa mtu huyu ambaye anaitwa Abrahamu.
Give me Genesis chapter number 6 verses. Genesis chapter number 6.
Mwanzo 6.
Let me talk about Noah first.
Wacha nizungumze kuhusu Nuhu kwanza, kisha nikuje kwa Abrahamu.
Then I come to Abraham. Genesis chapter number 6, I want to talk about Noah.
Mwanzo 6, nataka kuzungumza kuhusu Abrahamu.
Give me verse number 17 and 18.
Nipe mstari wa 17 na 18.
Genesis 6, 17 and 18.
Mwanzo 6:17 na 18.
Thank you, man of God.
Asante mtu wa Mungu.
The Bible says, I'm going to bring floods waters on the earth to destroy all life under the heavens. Every creature that has the breath of life in it, everything on earth will perish. Give me verse number 18.
17 inasema, na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa.
But listen to the words of God himself.
Lakini yasikize maneno ya Mungu mwenyewe.
But I will establish my covenant.
Lakini nitalifanya agano langu nawe kuwa thabiti.
I will destroy. God himself says, I will destroy.
Mungu mwenyewe anasema kwamba nitaharibu.
God himself is saying, everything that breathes, I will move it from the face of the earth.
Mungu mwenyewe anasema kwamba kila kitu ambacho kinapumua pumzi nitakiharibu, nitakiondoa.
I will sweep away everything.
Nitatoa kila kitu.
But what I'm going to remain with that cannot be swept away
Lakini kile ambacho naenda kubakia nacho ambacho hakiwezi ondolewa
is something that I have a covenant with.
ni kitu ambacho niko na agano nacho.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
Then the Bible says, but I will establish my covenant with you.
Biblia inasema kwamba lakini nitalifanya agano langu nawe liwe thabiti.
You know, you know, you know, you know.
Wewe Nuhu, wewe Nuhu, wewe Nuhu,
Because you have favor in my eyes.
kwa sababu umepata kibali machoni pangu,
Because I've looked on you with favor.
maana nimekutazama kwa kibali na nimefanya agano nawe Nuhu.
And I've made a covenant with you, Noah. People will perish, but not you.
Watu wataangamia, lakini sio wewe.
Animals will perish, but not you.
Wanyama wataangamia, lakini sio wewe.
Things will die, but not you.
Vitu vitakufa, lakini sio wewe.
Why?
Kwa nini?
I have a covenant with you.
Niko na agano nawe.
And the covenant that God made with his servant.
Lakini na agano ambalo Mungu alifanya na mtumishi wake
Mera Yuma, jikaze, tunamaliza. Jikaze, jikaze, jikaze.
Mary.
Jikaze, Mera Yuma, tunamaliza. This lady amesafiri na sisi mpaka saa 7 usiku. Don't see her the way she is.
Amen.
She has been with us through all the day yesterday. Francis anajua, mkiona Paul amekuwepo kule nyuma akisimama kidogo, they understand.
Amen.
We have been together through the day, traveling, going and coming back. It's not easy.
Tumekuwa pamoja kusafiri mchana kwenda na kurudi usiku, si rahisi.
So when you see her dozing,
Ukimwona akilala.
amepitia mengi. Amepona kifo usiku mara mingi. Mara mingi. Mpaka ingine nikatoa pumzi mingi tu. Mkijuako si iko na mifupa. Nilitoka kwa gari nikaona mmebaki. So, Mary Yuma akilala wacha alale kidogo. Wacha alale kidogo. Some of you I carry you sometimes niende na wewe kwa highway, you come to understand that life in the hands of God. Kama ni gari iende. But I will establish my covenant with you, and you will enter the ark, you.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
The covenant that we make with God is not a joke.
Agano ambalo tunafanya na Mungu sio mzaha.
There's a time I told us, you can marry a woman who comes from the background of evil covenants.
Kuna wakati nilituambia unaweza oa mwanamke ambaye alitoka katika mazingira ya agano maovu.
Covenant will demand that young lady, my friend.
Hayo maagano atadai huyo mwanadada.
You can get married to a man who comes from the life of covenants.
Unaweza oleka kwa mwanaume ambaye anatoka katika maisha ya maagano.
Covenants will come for that man.
Maagano atakujia mwanaume.
Si nimekwambia nakupea vitu sita. Unaona zikiisha kweli? Let me tell you another thing, my friend.
Wacha nikwambie kitu kingine rafiki yangu.
The covenant begins with the one who make it.
Agano linaanza na yule ambaye analifanya.
Then it comes to the children of that person.
Kisha linakuja kwa watoto wa mtu huyo.
Then it affects the wife of that person.
Kisha pia linaathiri mke wa huyo mtu.
Then it comes and took over the entire house.
Na kisha anakuja anachukua familia nzima.
Young guys who are not married.
Vijana wanaume ambao hawajaoa.
Nawaombea seriously kuliko jana. Because Jezebel amezaa mabinti. Mnajua Jezebel amezaa warembo. Niwapatie mwingine. Niwapatie mwingine.
Yes.
Niwapatie mwingine.
Yes.
Mwingine anaitwa Herode. Alikuwa na wake amezaa mabinti. Muuaji wa watu wa imani.
When Saul wanted to kill David,
Wakati Sauli alitaka kumuua Daudi,
there was a time Saul was told that your daughter Michal has loved David.
kuna wakati ambapo aliambiwa kwamba mwanao Mikali amempenda Daudi.
So then when the man heard that, the man said, yes, it's a good time.
Aliposikia hiyo akasema, hapo sasa huu ni wakati mzuri.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Read the Bible.
Soma Biblia.
The life of Delilah and Samson
Maisha ya Samsoni na Delila.
is only Samson who died.
Ni Samsoni tu mwenye alikufa, lakini Delila hakukufa.
But Delilah did not die. Delilah was married to another man
Delila alioleka kwa mwanaume mwingine
who had a covenant with the gods like Delilah.
ambaye alikuwa na agano na miungu kama Delila, na wakazaa mabinti.
And they give birth to daughters. Read the Bible.
Soma Biblia.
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 You can be living in hell.
Unaweza kuwa unaishi kuzimu.
Thank you, man of God. You go to bed with the hell.
Unaenda kwa kitanda na kuzimu.
You cover yourself one blanket with the hell.
Unajifunika blanketi moja na kuzimu.
My brother, my sister will cry.
Ndugu yangu, dada yangu, utalia.
Nobody will help you.
Hakuna mtu atakusaidia.
Nobody came for rescue to this man called Samson.
Hakuna mtu ambaye aliyewahi kuja kuokoa mtu ambaye anaitwa Samsoni.
David was always running on the mountains.
Daudi kila mara alikuwa anakimbia milimani.
Read the Bible.
Soma Biblia.
The prophet of God called John the Baptist.
Nabii wa Mungu ambaye anaitwa kwamba Yohana Mbatizaji.
There's a king who fell in love with another man's wife
Kuna mfalme ambaye alipenda mke wa mwanaume mwingine ambaye alikuwa anaitwa Filipo.
called Philip. The man was called Philip.
Huyo mwanaume alikuwa anaitwa Filipo.
And the king loved the wife of Philip.
Na mfalme akapenda mke wa Filipo.
And then the man took that woman.
Na kisha mfalme akachukua huyo mke wa Filipo.
And then John came and began to shout,
Yohana akakuja akaanza kupaza sauti.
Hallelujah! We have other kings that are abusing the authority.
Haleluya! Kuna wafalme wengine ambao wanatumia vibaya mamlaka yao.
The Bible said that woman had a daughter.
Biblia inasema kwamba huyo mwanamke alikuwa na binti.
Am I wrong or I'm right?
Niko sawa ama nakosea?
Am I still in the scriptures?
Bado niko kwa maandiko.
That woman had who?
Huyo mwanamke alikuwa na kamrembo.
You can fight witchcraft.
Unaweza pigana na uchawi.
You can kill the old women who are witch.
Unaweza ua wanawake wazee mashosho ambao ni wachawi.
Those are taproots.
Hao ni shina la mizizi.
But you forget that these branches.
Utasahau ya kwamba kuna matawi.
We need to dedicate our children now and then.
Tunahitaji kuweka watoto wetu wakfu mara kwa mara.
We need to dedicate our children now and then.
Tunahitaji kuweka watoto wetu wakfu mara kwa mara.
In school, we have what we call prayer day.
Katika shule tuko na kitu inaitwa kwamba siku ya maombi.
The reason why our children are not doing well,
Sababu ambayo inafanya watoto wetu hawafanyi vyema.
we remember God when our children are going to sit to exams.
Tunakumbuka Mungu wakati imefika watoto wetu wanaenda kukalia mitihani.
But when they enter in school, all through, we forget about prayer can be answered.
Lakini walipoingia shuleni, huo muda wote tulisahau kwamba maombi yanaweza jibiwa.
We forgot about God listen to prayers.
Tulisahau kwamba Mungu anasikiza maombi.
When they are going to sit for exams, that's the moment we are remembering, oh, God is in heaven.
Wakati wanaenda kukalia mitihani, huo ndio wakati tunakumbuka, oh, Mungu yuko mbinguni.
God can answer prayers.
Mungu anajibu maombi.
And we are coming hypocritically
Na tunakuja kinafiki na tunapanga maombi na tunaita wapakwa mafuta wa Mungu.
and arranging prayers and calling anointed servants of God. Nothing can happen.
Hakuna kitu kitafanyika.
God cannot answer such prayers like that.
Mungu hawezi jibu aina kama hiyo ya maombi.
We need to rededicate our children now and then.
Yafaa tuwaweke watoto wetu wakfu mara kwa mara.
We need to pray for our children now and then.
Yafaa tuwaombee watoto wetu mara kwa mara.
If they are sons, we need to pray for them.
Kama ni wa kiume yafaa tuwaombee.
If they are daughters, we need to pray for them.
Kama ni wa kike yafaa tuwaombee.
Father, we pray for these young ladies.
Baba, tunaombea wasichana wadogo.
Lord, let them stay away from the camp of evil men.
Baba, wacha wakae mbali kutoka kwa kambi ya wanaume waovu, wanaume kama Absalomu, wanaume kama Amnoni, wanaume waovu.
Men like Absalom, men like Amnon, evil men. Let them stay away from these young ladies.
Wacha wakae mbali na hao mabinti.
Yafaa tuombee mabinti wachanga kwa kumaanisha, Baba, wanaume kama Shekemu
Seriously. Father, men like Shechem, let them not come on the way of our daughters.
wacha wasikuje kwa njia ya mabinti zetu.
Father, preserve our daughters.
Baba, watunze mabinti zetu.
Father, protect our daughters.
Baba, watunze mabinti zetu.
Father, make our daughters to rise up.
Baba, wafanye mabinti zetu kuinuka.
We need to pray for young men.
Yafaa tuombee vijana, watoto wa vijana wadogo, wavulana, mnahitaji maombi, mnahitaji tuombee.
Young men, you need prayers. We need to pray for you. Father, the spirit of Jezebel that came against Ahab and destroyed the life of Ahab.
Baba, roho ya Yezebeli ambayo ilikuja kinyume na Ahabu na ikaharibu maisha.
Lord, we pray for young men in the house of God.
Baba, tunaombea vijana wako katika nyumba ya Mungu,
May the spirit of Jezebel stay away.
roho ya Yezebeli ikae mbali,
And any lady in the name of Jezebel stay away from them.
binti yote kwa jina ya Yezebeli akae mbali,
Let them not come in the assembly.
wacha wasikuje katika kusanyiko lao.
Yeah, you have come. We need to pray for young men.
Yafaa tuombee vijana.
Father, we pray for the ladies like Delilah.
Baba, tunaomba kwa mabinti kama Delila.
These young men are ready to marry.
Hawa ndugu wako tayari kuoa.
Delilah are moving here and there.
Delila anasonga hapa.
Father, how we pray.
Baba, jinsi gani tunaomba
Blind our young men.
pofusha macho ya vijana wetu.
These are the prayer that we can really pray for you young men.
Hii ndio maombi ambayo tunaweza waombea.
If I be called to pray for you, I will pray God to blind you.
Ukiniita nikuombee, nitaomba Mungu akupofushe macho,
Because men have been created to see.
maana wanaume wameumbwa kuona.
God blind them.
Bwana pofusha macho.
The Bible says in the book of Genesis, when God wanted to create a woman for a man,
Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alitaka kumuumbia mwanaume mke,
God injected a man with the injection of a deep sleep.
Mungu alimdunga mwanaume shindano ya usingizi wa fofofo,
Because men, they don't have that patience.
maana wanaume hawana uvumilivu.
Mnakasirika? Hamna uvumilivu? Mliona na hamkutaka kuona tena. Mkasema hapa tena nitoke hapa nitaona kwengine. So God caused that man to be injected with the injection of deep sleep.
Mungu alisababisha huyu mwanamume adungwe shindano ya usingizi wa fofofo.
If you're a woman in this house, I need to meet you seriously.
Kama wewe ni mwanamke kwa hii nyumba, yafaa nikutane nawe kwa bidii, maana kama uko na mwanaume
Because if you're having a man, and your man has a problem of seeing,
na mwanaume wako ako na shida ya kuona, hiyo ni tabia ya kiasili ya mwanaume.
it's a nature of a man. We need to sit here and talk. It's a nature of a man.
Yafaa tukae chini tuongee, hiyo ni tabia ya kiasili ya mwanaume,
It is rebukable and rebukable.
hiyo haiwezi kemewa.
If you know that as a woman, you stay in your marriage.
Ukijua hiyo kama mwanamke utakaa kwa ndoa yako
And stop abusing your man every time and now and then.
na utakosa na utaacha kumshutumu mume wako kila mara.
The other, God injected this man with injection of a deep sleep. For God to create a woman and ila finish. Wewe unacheza wewe. Lakini mwanamke angetokea tu mkono moja hivi. Titi limetoka moja, hajamaliza. Jamaa amechukua pesa, Mungu achia hapo, mimi mwenyewe niende na yeye alivyo. Mungu akaamua huyu ndugu alale kabisa.
Amen.
Men have problem. They have problem.
Wanaume wako na shida kubwa, wana shida, wana shida.
They have problem. They have problem. Women just accept them.
Wanawake mwakubali hivyo, wakubali vile walivyo,
Accept them the way they are. You cannot change them.
hauwezi kubadilisha.
If God injected injection with this name,
Kama ilibidi Mungu adunge mwanaume shindano,
sasa atakuwa anarchy. God injected this name
Mungu mwenyewe alidunga shindano huyu mwanaume na usingizi wa fofofo.
with a deep sleep. Kama yako Biblia haisemi hivyo sawa. Lakini kama inasema enda urarue hiyo karatasi isionekane hapo, kwa sababu itakuumizanga kila mara. Men are created to see.
Wameumbwa kuona,
They are created to see.
wameumbwa kuona.
Unasikia Gladys? This guy is there to see.
Huyu mwanaume ako hapo kuona.
Hata time mwingine unamuuliza uliona nini? Na ingali wachanaga na mambo sukuma hii tukiweka mayai, tukiweka nyanya vitu gani? Ulisaka uchi wa mahali. Why do we need to rededicate our children to God now and then?
Mbona tunahitaji kuweka watoto wetu wakfu mara kwa mara?
He said, I'll give you this man called Noah.
Nilisema nitakupa mtu huyu ambaye anaitwa Nuhu.
I want to give you this man called Abraham.
Nataka nikupe mtu ambaye anaitwa Abrahamu.
Please give me the book, Genesis chapter number 17.
Tafadhali nipe kitabu cha Mwanzo 17.
And allow me to stop to that because I'm still talking about number 1. I want to talk number 2, number 3, number 4, number 5, and then number 6. Let me give you the number, but not the scriptures. Number 2, why do we rededicate our children to God now and then?
Ya pili, mbona tunahitaji kuweka watoto wetu wakfu mara kwa mara?
Number 2 is this.
Ya pili ni hii:
Children carries on our inheritance to another generation.
watoto wanabeba urithi wetu kuupitisha kwa vizazi vijavyo,
Negative inheritance or positive inheritance.
iwe ni urithi ulio sawa ama urithi mwovu.
I wish I could have time, I could show you.
Natamani ningekuwa na wakati ningekuonyesha katika maandiko,
In the scriptures, when a witch gives birth, a witch cannot give birth to a straight person.
wakati mchawi anazaa, mchawi hawezi zaa mtu ambaye amenyooka.
A witch will give birth to a witch.
Mchawi atamzaa mchawi, na mchawi anapomzaa mchawi
And a witch, when he gives birth to a witch, he will teach a witch how to deal with men that are righteous.
atafunza mchawi jinsi ya kushughulikia watu ambao ni wanyofu.
We could read the scripture in the book of Psalms, you could wonder today. We could read.
Unaposoma, tungesoma maandiko katika kitabu cha Zaburi, wakati Biblia inasema
When the Bible says, a wicked cannot go to bed
muovu hawezi enda kitandani
unless he has done something.
hadi amefanya kitu.
So they carry the inheritance from one generation to another.
Wanabeba urithi kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine.
That's why I'm praying for my daughters.
Ndio maana naombea mabinti zangu na ninaombea wanangu.
And I'm praying for my sons. God help them.
Mungu wasaidie, wasaidie Bwana,
Help them, Lord. Make them to meet a right person on the way.
wafanye wakutane na mtu mzuri, mtu anayefaa njiani.
The world is evil.
Dunia ni ovu.
Number 3.
Ya tatu,
Number 2, I will speak another day if God will give me time. Number 3.
ya pili nitazungumza siku nyingine Mungu akipeana wakati.
Number 3.
Ya tatu,
Why do we dedicate our children now and then?
mbona tunaweka wakfu watoto wetu mara kwa mara?
It's simply because God remembers covenant whenever our children are.
Ni kwa sababu Mungu anakumbuka agano mahali popote watoto wetu walipo.
Even if our children can go in deep darkness,
Hata kama mtoto wetu anaweza enda kwenye giza totoro,
God will always remember covenant
Mungu siku zote atakumbuka agano
that he has made with his servants.
ambalo amefanya na watumishi wake.
And God, when he remembers his covenant, he will come for our children.
Na Mungu anapokumbuka agano lake atakujia watoto wetu.
I could give you scriptures, but time is not on my side.
Ningekupa maandiko, lakini wakati hauko upande wangu.
Number 4, why do we rededicate our children now and then?
Ya nne, mbona tunaweka wakfu watoto wetu mara kwa mara?
Children automatically enter in our covenants.
Watoto wanaingia kwenye agano letu mara hiyo hiyo,
Whether they like it or not,
waipende wasipende,
they are our children.
wao ni watoto wetu, hapo hapo wanaingia katika agano letu.
Automatically, they enter in our covenant. That's why some of you are bringing a lot of trouble to me.
Ndio maana baadhi yenu mleta shida mingi,
Because you founded yourself in another covenants,
maana katika maagano mengine,
the covenant that did not serve God with the whole of the heart.
maagano ya kutomtumikia Mungu kwa mioyo yenu yote.
People do not commit themselves to serve God wholeheartedly.
Watu hawakujitolea kumtumikia Mungu kwa mioyo yao yote.
So when you try, you hear another voice telling you, what are you benefiting after doing all this?
Unapojaribu unasikia sauti nyingine inakwambia unafaidika na nini baada ya kufanya hii yote?
Can you show me something that you have benefited?
Nionyeshe faida yote ambayo umepata.
Then you go back. Then you go back.
Kisha unarudi nyuma.
It's a covenant.
Ni agano.
You entered in automatically.
Uliingia ndani papo hapo na uweze ruka.
And you cannot jump. Number 5.
Ya tano.
Let me give you all of them 6. Then I go back to number 1. I give you the example of Abraham.
Wacha niwape zote sita kisha nirudi kwa ya kwanza ile nikupe mfano wa Abrahamu.
Number 5.
Ya tano.
Why do we rededicate our children now and then?
Mbona tunaweka wakfu watoto wetu mara kwa mara?
We demand to rededicate them when they come back from school.
Tunaitisha kuweka wakfu wanapotoka shuleni.
Number 5.
Ya tano.
Covenants makes people to admire our children.
Agano linafanya watu wawatamani watoto wetu, huenda watu wazuri ama watu wabaya.
Either good people or bad people. Delilah spoke to Samson and said,
Delila alizungumza na Samsoni akamwambia,
you have kept on telling me that you love me,
umeendelea sana kuniambia kwamba unanipenda,
but yet there is something that you are hiding it from me.
na ila kuna kitu ambacho umeficha kwangu.
If truly you love me, please tell me, where does this power rest in your life?
Kama kwa hakika unanipenda, tafadhali niambie, hii nguvu inakaa wapi maishani mwako?
She kept on telling him.
Aliendelea kumwambia.
She admired the presence of God upon this man.
Alitamani uwepo wa Mungu juu ya mwanaume.
She admired how this man is doing things.
Alitamani vile mtu huyu,
And she was used.
na alitumika.
And we have other scriptures I could add it unto you.
Na tuna maandiko mengine ambayo ningeongeza hapo chini.
So it makes people to admire both good people and bad people.
Watu wa kutamani, watu wazuri ama watu wabaya.
About good people, I can give you one example.
Kuhusu watu wazuri naweza kupa mfano.
One example is this man called Joseph.
Na mfano wa kwanza ni mtu huyu ambaye anaitwa Yusufu.
Joseph, the Bible says, when he entered the house of Potiphar,
Yusufu, maandiko anasema alipoingia katika nyumba ya Potifa,
he entered the house of Potiphar as a worker,
aliingia katika nyumba ya Potifa kama mfanyikazi na alifanya kazi kama mtumwa.
and he worked as a slave. You can imagine, and the Bible says, and God increased the house of Potiphar.
Na fikiria Biblia inasema kwamba na Mungu akaiongeza nyumba ya Potifa
And then Potiphar admired what this man carries.
hadi Potifa akatamani kile ambacho mtu huyu anabeba.
And this is what Potiphar said: I have given you authority over everything in this house.
Na hii ndio Potifa alisema, nimekupa mamlaka juu ya kila kitu katika nyumba hii,
Plan everything that you want to do.
panga chochote ambacho unataka kufanya,
The entire compound is under your power.
boma hili lote liko chini yako.
I'll be just concerned with the food that I will eat only.
Mimi nitajalisha na chakula ambacho nitakula pekee.
Are you seeing?
Unaona?
Are you seeing?
Je, unaona hilo agano
That covenant attracted the wife of Potiphar.
lilipata likamvuta mke wa Potifa.
The wife of Potiphar looked unto Joseph.
Mke wa Potifa akamwangalia Yusufu.
The Bible says now and then
Biblia inasema kwamba mara kwa mara angezungumza na Yusufu, kisha naye Yusufu mwisho akatoroka.
she could talk to Joseph nicely. And Joseph ran away. We need to rededicate our children.
Tunahitaji kuweka watoto wetu wakfu.
People outside there, they can see potential in our children.
Watu kule nje wanaweza ona uweza ndani ya watoto wetu.
People outside there, demonic people can see some good things in our children.
Watu waovu kule nje wanaweza ona vitu vizuri ndani ya watoto wetu,
And they can admire to ruin our children.
na wanaweza tamani kupata kuharibu watoto wetu,
And they can end up ruining our children.
na wanaweza mwishowe wanaweza faulu kuharibu watoto wetu.
At least that one I've given you example. You can just go ahead and look and you find the scriptures.
Hiyo nimekupa mfano, unaweza enda ukatafuta ukapata.
Number 6.
Ya sita,
Why do we rededicate our children now and then?
mbona tunaweka watoto wetu wakfu mara kwa mara?
Number 6.
Ya sita,
As all of us we know, I give 5 points,
vile si wote tunavyojua, peana vipengele 5 ama napeana vipengele 7
or I give 7 points, or I give 12 points.
ama napeana vipengele 12.
I don't give 6.
Mimi sipeanangi 6.
But this one, the sixth one, I was given the sixth one when I was just writing the sixth one. I heard Gloria standing on the altar, and I heard the Spirit of God telling me, go and empower him, go and impart her when she's ministered.
Na hii nilikuwa naendelea kupewa, nilipopewa ya sita hivi nikasikia Gloria amesimama kwa madhabahu, Mungu akaniambia kwamba nenda ukamtie nguvu, atakapokuona atatiwa moyo.
When she see you, she will be encouraged. So I left on the sixth, then I rise up.
Nikaachia kwa hiyo sita nikasimama.
When I'm going back to the house, I'll be looking for number 7.
Naporudi kwa nyumba nitakuwa natafuta ile ya 7.
If revelation increases, I will go up to number 13 or 12.
Ufunuo ukiongezeka tena namba 12 ama 13.
Reason number 6.
Sababu ya sita,
Covenants are witnesses between us and God. Covenants are witnesses between us and God or gods.
Maagano ni ushahidi katikati yetu na Mungu ama miungu.
Simple.
Rahisi.
That's why we have witches who say like this.
Ndio maana unasikia kuna wachawi ambao wanasema hivi, najijua mimi nani, najua kazi ninayofanya,
I know myself who I am. I know the work I'm doing. I don't joke with men. I don't joke with men.
mimi sifanyi mzaha na watu.
If I say you die, you die.
Nikisema kufa unakufa.
The covenants are Witness between the man talking and the gods.
Maagano Ni ushahidi kati ya mtu anayezungumza na miungu.
And as a believer, we have the scriptures here.
Na kama muumini
If I could have time, I could leave it up to you as a believer.
tuna maandiko hapa, kama ningekuwa na wakati ningekupa.
You need to come at a point that you need to stand and say, I know God that I serve.
Yafaa ufike mahali ambapo unasimama na unasema kwamba najua Mungu ambaye namtumikia,
And this God has never let me down.
na huyu Mungu hajawahi niangusha,
And I know this God is going to act now.
na najua huyu Mungu anaenda kutenda kazi sasa.
He doesn't fail his people.
Hawaangushi watu wake.
The covenant are witness between you and God.
Maagano ni ushahidi kati yako wewe na Mungu.
I love this.
Napenda hii.
Now let's go to number one. I said our covenant demands our children.
Turudi kwa ile ya kwanza, nimesema kwamba maagano yetu yanawadai watoto wetu.
Let me give you the example of Abraham.
Wacha nikupe mfano wa Abrahamu na kisha uniruhusu nimalizie hapo,
Then allow me to wind up there. Genesis chapter number 17, I said, give me verse number 2.
Mwanzo 17 mstari ule wa pili, Biblia inasema,
The Bible says, then I'll make my covenant between.
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Are you seeing?
Naona hiyo?
God is a God of covenant.
Mungu ni Mungu wa agano.
God is a God of a covenant.
Mungu wetu ni Mungu wa agano.
You cannot serve God timelessly and you cannot serve God seriously if he has made a covenant with you.
Hauwezi mtumikia Mungu kwa kuchoka na kujitolea kabisa kama hajafanya agano na wewe.
That's why Jesus said, we shall go back there.
Ndio maana Yesu alisema tutarudi pale.
I know you are meditating, Pastor Ajayi, we shall go back there.
Tutarudi pale.
It was in the book of Matthew chapter number 26 and verse number 27 to 29.
Ilikuwa Mathayo 26 mstari wa 27 hadi 28.
The Bible tells me, and then Jesus took the cup
Yesu akasimama na kikombe.
when they wanted to celebrate on the Lord's table.
Walipotaka kusherehekea meza ya Bwana, alichukua kikombe.
He took the cup. Then Jesus said, drink, this is my blood of new,
Kisha Yesu akasema, kunyweni, hii ni damu yangu ya agano jipya.
of new,
Ya agano,
of new.
ya agano.
God is a God of a covenant.
Mungu ni Mungu wa agano.
When we swallow the body of Jesus Christ,
Tunapoumeza mwili wa Yesu,
when we drink the cup, which is the blood of Jesus, we enter into covenant with him.
tunapokunywa kikombe ambacho ni damu ya Yesu, tunaingia katika agano na yeye,
And the covenant we enter with him,
na katika agano tunaingia ndani yake.
it will follow our children in the school.
Itafuata mtoto wetu shuleni.
I told you one time and I'll repeat again.
Niliwaambia wakati mmoja na nitarudia tena.
There was a time my daughter was going out
Kuna wakati binti yangu alikuwa anaenda nje kutoka kwenye bweni,
from the dormitory. And because the children are too many, one of the child stepped on a shoe and then she fell down.
na kwa sababu watoto ni wengi, mmoja kati ya watoto alikanyaga kiatu chake na kisha akaanguka.
And because the bell has rung,
Na kwa sababu kengele imepiga,
other kids began to trample on my child.
watoto wale wengine wote wakaanza kumkanyaga mwanangu.
When she started to stand up, other one are standing on him and pushing him back to the ground.
Anapojaribu kusimama atoke pale chini, wengine wanamkanyaga na kumkanyaga.
She's here until she fainted.
Ako hapa hadi akazimia.
She came back and then she found herself in the midst of other young girls
Alirejea akajipata kwa miongoni, ako katikati ya wasichana wengine wanamshughulikia.
attending on her. What is this that saved her?
Nini hiki ambacho kilimwokoa?
The covenant of the blood of Jesus.
Agano ya damu ya Yesu.
We are not doing stupid things.
Hatufanyi vitu vya kiujinga,
We are not doing stupid things.
hatufanyi vitu vya ujinga.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, hatufanyi vitu vya ujinga,
We are not doing stupid things. We do what we know.
tunafanya kile ambacho tunajua.
Even if Catholic, you can think that Catholic is not spiritual.
Hata kama unaweza dhani kwamba Wakatoliki hawako kiroho, nisikize, nataka nikurekebishe leo.
Listen to me, I want to correct you today. It is you who is not spiritual.
Ni wewe ambaye hauko kiroho,
But the Catholics are more spiritual.
lakini wale Wakatoliki wako kiroho sana.
You will see them all the time swallowing the body,
Utaona kila mara Mega mkate, wakinywa damu kila mara.
Drinking the blood all the time. They are not stupid.
Wao si wajinga,
They are well educated.
wao ni watu ambao wamesoma vizuri.
And many presidents that are taking over and ruling the nation, they come from Catholics.
Marais wengi ambao wametawala nchi wanatoka kwenye Katoliki.
Why?
Kwa nini?
The covenant.
Agano
Follow and demand our children.
linafuata na kuwadai watoto wetu.
That's why the witches are eating their children.
Ndio maana wachawi wanakula watoto wetu.
And they cannot give their children the food that has not been done witchcraft.
Hawezi kula, hawezi peana chakula kwa watoto wao ambacho hakijafanyiwa uchawi.
Is indeed something has happened to that food.
Ni hadi kitu kimefanyika kwa hicho chakula.
That's the moment they will give their children.
Huo ndio wakati tutapea watoto wao.
They don't want them to go in another direction.
Hawataki kwamba waache uchawi waende njia nyingine.
Muslims are clever than us.
Waislamu wana hekima kutuliko, wana hekima, ni werevu kuliko.
Clever than us. They cannot eat any meat that a Christian has slaughtered.
Hawezi kula nyama yote ambayo Mkristo amechinja, hawezi.
They cannot. Even the children cannot.
Hata mtoto wao hawawezi, wake wao hawawezi.
Their wife cannot. It is only in Christianity that you are fools.
Ni katika tu Kristo ambao si wapumbavu.
We don't understand where we are going.
Hatuelewi mahali ambapo tunaenda, hatuelewi maagano,
We don't understand the covenants. The power behind covenant, we don't understand.
nguvu iliyo katika maagano hatuelewi.
May the Lord open our eyes.
Mungu afungue macho yetu.
So what Jesus was talking is what I want to show you here.
Kile ambacho Yesu alikuwa anazungumza ndio kile ambacho nataka nikuonyeshe hapa.
The Bible says God is telling Abraham, then I will make my covenant between me and you and greatly increase your numbers. I want you to go with me slowly and then read to his children.
Biblia inasema katika mstari wa pili ya kwamba nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Nami,
Nitakuzidisha sana sana,
are you seeing? I will greatly increase you in numbers. That's the children he's talking about.
nami nitakuongeza katika idadi. Hao ni watoto, anasema.
That's God.
Hiyo ni Mungu.
The covenant of God is that when he increases you, he increases you in numbers.
Agano la Mungu ni ya kwamba anapokuongeza wewe, anakuongeza katika idadi.
He's talking about the children.
Anazungumza kuhusu watoto.
Let's go. Let's go now, number 3.
Mstari wa 3, Biblia inasema
The Bible says, Abraham face fell down
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
and said unto him,
Mungu akamwambia,
as for me, this is my covenant with you.
akasema, kwangu mimi ndilo agano langu nawe,
You will be the father of many nations.
utakuwa baba wa mataifa mengi.
The covenant demand the children.
Agano litadai watoto.
You will be the father of many nations.
Utakuwa baba wa mataifa mengi.
And remember tomorrow, when you are the father of many nations, my covenant will still follow your nations.
Nakumbuka unapokuwa baba wa mataifa mengi, agano langu bado litafuata hayo mataifa.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
Because of the interest of time, give me verse number 13 and 14. Other scriptures to read at your own time.
Kwa sababu ya wakati nipe 13 na 14, maandiko mengine mtajisomea.
Verses number 13.
Mstari wa 13, sikia kile Biblia inasema.
This is what the Bible says. Whether born in your household or bought with your money, your money. I want you to see the word, your money. Mama Kesta, we are about to finish. We are about to finish. We are about to finish. Just be encouraged in the Lord. I want you to see the word your money.
Mstari wa 13 inasema kwamba awe amezaliwa nyumbani kwako,
Your money.
pesa zako.
You know, I've left other scriptures there because I don't have time. But I will come with you scripture after scripture to understand what is a covenant. God is saying, whether born in your house or bought with your money, they must be circumcised. My covenant in your flesh is to be an everlasting covenant.
Mzaliwa nyumbani kwako na mnunuliwa kwa fedha yako.
Go to 14. Go to 14.
Mstari wa 14.
Any circumcised male who has not been circumcised in the flesh will be do what? Will be do what? That's what mean. That's mean.
Kumaanisha
Yeah? We are not together. Let me talk like teachers. Are we together?
Maandiko yanamaanisha nini?
Yeah? Nashangaa wachungaji wako hapa sasa hivi wameenda nyumbani. Any uncircumcised man. Unaona ikiwa man or male.
Na mwanaume mwenye gomvi asiyetahiriwa.
Nilikwambia kuna tofauti ya man and man. Any man who has not been uncircumcised in the flesh will do what? Cut off from his people. Because he has broken. Broken what? My friend, don't joke with the covenant of God.
Usifanye mzaha na agano la Mungu.
The covenant that God has made with us, they follow our children.
Agano ambalo Mungu amefanya nasi linafuata,
And there's nowhere they can run to him.
na hakuna mahali wanaweza kimbia waende wajifiche.
God will still follow that covenant.
Mungu angali atafuatilia hilo agano.
So when you see the one be cut off, it means already, it means what? Atakufa. Let me show you. Najua ndio anasema kwa sababu wengine mmeogopa kusema akataliwe. Akataliwe wapi? Atakufa. Let me show you the scripture. Open with me in the book of, very quickly, in the book of Exodus chapter number 4, verses number 20, 24 to 26.
Kutoka
This is the man who tried to break this covenant. Uone kilichotendeka kwake. Thank you very much.
4:24.
At a lodging place on the way, the Lord met Moses and was about to do what? To kill him. How can God call you? How can God anoint you? How can God lead you? How can God send you to do his work? Then God come to kill you. How can it happen?
Itafanyikaje?
Juu gani? God has called me.
Mungu ameniita, Mungu amenituma, kisha amekuja kuniua, na anaweza kuua kwa hakika.
God has sent me. Then he has come to kill me. And he can kill you for sure. If you get married to a wrong man
Ukioleka kwa mume mbaya
who does not understand God has called you,
ambaye haelewi kwamba Mungu amekuita,
who does not understand the agenda that God has with you,
ambaye haelewi mpango ambao Mungu ako nao kwa ajili yako, utakuzika.
you will bury. Give me verse number 25.
Mstari wa 25.
I want to help the married couples here
Nataka nisaidie watu ambao wameoa na kuoleka na wale ambao wanapanga kuoleka.
and those who are thinking of getting married. At Bible says, but Zipporah took a flint knife, cut off her son's foreskin, akatahiri mtoto wake.
Ndipo Zipora akashika jiwe gumu na kuikata gomvi ya zungu la mwanawe.
Yaani badala ya baba kwenda kutahiri mtoto kwa sababu ni agano ambao Mungu alifanya na wao. Baba anaogopa, anasema mwanangu, mwanangu. Kuna wanawake hapa mabwana zenu wameharibu watoto. Na wewe umekaa tu mtoto akiharibika unaona ni vizuri. Nataka nikwambie kama mchungaji, mtoto wako atakufa kifo cha uchungu. Usiwache bwana aharibu mtoto unaangalia. Usiwache. Na wewe mama usichangie kuharibu mtoto wako. Take care mtoto wako, mlinde kama mtoto wa Kikristo. Mkuze kama mtoto wa Kikristo. Ikiwezekana mtu mwingine lazimisha, chapa kiboko. Maandiko yanasema katika kitabu cha Proverbs ya kwamba kiboko hakiui. Tandika. Nyima ya chakula. Waislamu wanawashinda. Na wanajifanya fanya hapa na Kristo, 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 mimi Kristo natoka na Kristo, Yesu ni brother. Tandika. Na ukiharibu mtoto utalia wewe, atakufa ukiona hivi. Baba huyu Musa anakataa kutahiri watoto, na ni agano lilifanywa na Abrahamu miaka mingi ya kwamba ukitaka kutembea na yeye Mungu tahiri. Paulo anamchukua Timotheo na mtahiri. Soma New Testament. Naomba msomaji. Paulo akimuita Timotheo mwanangu wa kweli, alimtahiri. Ndio aende kuhubiri na yeye. Ilikuwa ni agano. Unaona mnaniangalia. Ilikuwa ni agano. Sasa uzuri kilichookoa huyu ndugu Zuzu huyu Musa Zuzu, kilichookoa Musa ni mke wake. Because God came for Moses.
Mungu alimkujia Musa.
He has called Moses. He has assignment with Moses.
Amemuita Musa. Ana kazi ambayo Musa lakini akamkujia Musa.
But he came for Moses. That's why other pastors, we are dying before finishing our assignment.
Ndio maana baadhi ya wachungaji wanakufa bila kumaliza kazi yao.
Then you cry and then you say, God, you can leave him finish his assignment. You will leave him finish his assignment. Is he working as God called him to work? Or he has gone to his ways? God is a serious man.
Mungu ni mtu ambaye amemaanisha.
God is not a joker.
Mungu si mwenye mzaha.
So Zipporah, because she came from the background of a priesthood.
Zipora kwa sababu alitoka katika uzao wa kifalme wa kikuhani.
The father of Zipporah was a priest.
Baba ya Zipora alikuwa ni kuhani.
Was a priest of Midian.
Alikuwa ni kuhani wa Midian.
One time you wanted to know this scripture, now I'm coming. Now you will get it clearly. Zipporah, the father of Zipporah, was a priest
Baba ya Zipora alikuwa kuhani wa Midiani.
of Midian. So when God was concerned with Moses,
Wakati Mungu alikuwa shughulika na Musa,
God caused Moses to meet with Zipporah because God knew if Moses could marry in the house that is no longer a priesthood family, Moses could die.
Mungu alisababisha Musa kukutana na Zipora, maana alijua Musa akioa kwa familia yenye si ya kikuhani, Musa atakufa.
So God is the one who made them to meet.
Mungu ndiye alisababisha kwamba wakutane.
So they met.
Kutana.
So when God came to kill Moses,
Wakati Mungu alikuja kumuua Musa, Zipora
Zipporah was awake. She saw in the spirit.
aliona katika roho, akasema, hapana, hauwezi uwa mume wangu, niko hapa kutunza mume wangu, mimi ni msaidizi kwa mume wangu, nitahakikisha kwamba mume wangu ako salama.
Then she said, no, you cannot kill my husband. I am here to protect my husband. I am a helper to my husband. I'll make sure my husband is safe. She took a stone because knife was no longer there.
Akachukua jiwe, maana kisu hakikuwepo,
And she didn't want to waste any time to run looking for a knife.
na hakutaka kupoteza muda wote akimbia kutafuta kisu.
She took a stone.
Alichukua jiwe
She cut the foreskin of her son.
akakata kovu la mwanawe,
And then she put onto Moses' feet.
akatupa miguuni pa Musa, akasema, oh,
Then she said, oh, I married a bloody man.
nilioa mtu wa damu.
How?
Kivipi?
The covenant is a covenant of blood.
Agano ni agano la damu, hakuna agano bila damu.
There's no covenant without the blood. That's why we associate our children with the blood of Jesus.
Ndio maana tunahusisha watoto wetu na damu ya Yesu.
There's no covenant without blood, my brother.
Hakuna agano bila damu.
Are you getting the point? The reason why people are slaughtering goats.
Unapata hiyo? Sababu nafanya watu wanachinja mbuzi.
The reason why people are slaughtering goats.
Sababu nafanya watu wanachinja mbuzi.
The reason why people are slaughtering sheep.
Sababu nafanya watu wanachinja kondoo.
The reason why things are happening, where the blood can come out, it's a covenant that is being made.
Sababu nafanya vitu vinafanyika. Mahali wa damu inaweza toka. Ni agano ambalo linafanyika.
Be careful.
Kuwa makini.
Be careful with the covenant that you enter in and the covenant that you have been born in.
Kuwa makini na agano ambalo unaingia ndani na agano ambalo umezaliwa ndani.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
Can you allow me to stop there?
Naweza niruhusu niachie hapo?
The message is still on, but the time is not on my side.
Ujumbe bado ni mrefu, lakini wakati hauko upande wangu.
Bring me the children now.
Niletee watoto sasa.
I want to finish my job. Pastor Ann, hurry up, njoo, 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 njoo.
Nataka nimalize kazi yangu.